What was the thing that made you question your beliefs?
Je, ni kitu gani kilichopelekea mpaka ukaihoji imani yako?
What was the major challenge you had to face after accepting Islam?
Na je, ni changamoto gani ulizozipitia mara baada ya kukubali kuwa Muislamu?
If you had a chance to speak to all the non-Muslims in the world, what would you like to say to them?
Tafadhali tueleze.
I want to climb to the rooftops and I want to shout it to everyone.
Nilitamani nipande juu ya paa la nyumba niwapigie watu kelele juu ya ukweli juu ya Uislamu.
And I felt like my chest was going to explode.
Lakini wakati fulani moyo wangu ulikuwa kana kwamba unapasuka ama vile kifua kinataka kupasuka.
My heart was going to burst. She put her arms around me and she said, I'm so sorry for what we did to you when you converted to Islam.
Alinikumbatia na kuniambia samahani sana.
I could have done it differently. I could have, been better.
Historia ya mama huyu ni ya kushangaza sana. Anataka kutuambia safari ya maisha yake kutoka katika hali aliyokuwa nayo kabla ya kusilimu mpaka kusilimu. Kuwa nasi katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe.
Welcome to our interview, and thanks for accepting our invitation.
Karibu sana katika interview yetu na asante sana kwa kukubali mwaliko wetu.
And who is Batoul Altome, and can you tell us briefly about your life?
Kwanza tungependa utuelezee Batoul Atuma ni nani, lakini pia tungependa kupata maelezo yako kuhusu maisha yako.
I'm honored and privileged to accept your invitation. Batoul Altoma was born Mary Teresa Geraghty in the heart of rural Ireland to a farming family.
Samahani, tuelezee vizuri. Batoul Atoma alizaliwa katika mji wa Mary Teresa huko Ireland.
I'm one of 10 children, 6 girls and 4 boys, and I was born into a Catholic, practicing Catholic Christian family.
Alikuwa katika kijiji cha wakulima huko Ireland. Nilizaliwa katika familia ya Wakatoliki.
I was a very religiously aware young person, as were all my family, because my parents were quite Christian-oriented, Catholic actually.
Nilikuwa ni mfanya ibada. Kama unavyojua, familia yetu yote walikuwa wakifanya ibada katika kanisa Katoliki. Kwa hivyo tuliweza kuhudhuria kanisani na wakati mwingine tulikuwa tukifanya ibada zetu nyumbani kama unavyojua.
So we attended church and we, prayed at home together and so on and so forth.
Kwa hivyo mimi nilikuwa mtu wa imani.
But like all families, as we grew up and as we became more boisterous and obstreperous, we refused to enter into religious activity and so on.
Lakini kadiri unavyoendelea kukua na kuendelea kuwa na nguvu, basi tulianza kuwa wakaidi kidogo na hatukuweza kujihusisha katika masuala au kazi za kidini.
But I kept going to mass and kept going to religious ceremonies and so on.
Lakini pamoja na hayo tuliendelea kwenda katika misa mbalimbali kanisani na mambo mengine tukiendelea kuyafanya.
And then I was sent to boarding school when I was about 12 years old.
Sasa nikafikia umri wa miaka 12 na nikapelekwa katika shule ya boarding na kusoma huko.
And at boarding school, I began to question things and consider more about the theological aspects of Christianity and Catholicism.
Nilipofika shuleni nilianza kujijengea maswali mbalimbali, kuhoji kuhusu theolojia na kuuliza kuhusu Ukatoliki ulivyo.
And then I spent the next 5 years just asking questions and being generally disruptive in the religious studies class.
Maswala mbalimbali kama hayo niliweza kuyauliza. Kila nilipokuwa nauliza maswali nilionekana mimi ni msumbufu.
What was the thing that made you question your beliefs?
Je, ni jambo gani limekupelekea mpaka ukaanza kuuliza maswali juu ya imani yako?
I think ideally it was the person of Christ.
Maswali yangu mengi yaliibukia kwenye hoja ya utu wa Yesu Kristo au Nabii Isa.
And, obviously from a Catholic perspective, we believed in the Trinity and the fact that Jesus, Isa alayhi salam, was the Son of God or God incarnate.
Kama unavyoelewa Wakristo wanavyofundishwa juu ya Utatu Mtakatifu, lakini pia kuelezwa kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyevaa mwili.
And so that was just a step too far for me.
Masuala kama haya yalinisumbua kichwani mwangu, sikuweza kuyatatua, na kila nilipouliza maswali kulikuwa na majibu ambayo haingii kichwani mwangu.
I couldn't quite work it out in my head. I couldn't quite resolve it in my thoughts.
Na kwa kweli jambo hilo lilikuwa ni jambo lenye kusumbua sana kichwa changu.
And so, that was one very big stumbling block for me.
Lilikuwa ni jambo geni katika kichwa changu.
But just, questioning, the reasons why, the purpose of it all, and why I was continuing with it.
Sasa swali ni kwamba ni kwa nini niliendelea kubaki na imani hiyo? Unajua, katika kanisa masuala ya ukimya ni jambo la msingi sana katika imani.
I mean, obviously, in church, it's very spiritual.
Kwa hivyo nilibaki kuwa mkimya na sikuweza kuuliza wala kuhoji masuala nje ya kanisa au ndani ya kanisa, lakini jambo hilo lilinibakisha au lilibakia katika kichwa changu.
It's very quiet. The focus is on God and so on. So that aspect of it was very comforting and I liked it quite a lot. But it still didn't stop the questions and the doubts and the desire to try to find some kind of way forward.
Kwa hiyo kichwa changu kiliendelea kuhoji maswali, sikuweza kusimama, nilikuwa nina mashaka, nilikuwa ninahitajia kuelewa na nilikuwa nataka kusonga mbele ili kufahamu ukweli na kufahamu kuhusu imani.
When I began to look at other faiths, I wasn't really looking at other faiths in order to convert to another faith.
Nilianza kutazama imani nyingine, si kwa lengo la kubadilika, bali nilitaka kuishawishi imani yangu iendelee kukua.
I was looking at other faiths to try to convince myself of my own faith.
So what attracted you to Islam?
Kwa hivyo ni kitu gani kimekushawishi mpaka wewe kuwa Muislamu?
So I met some Muslims in Ireland, in Ireland at that time in the late 70s.
Kiukweli nilikutana baadhi ya Waislamu katika ardhi ya Ireland.
We had very few foreign people came to Ireland.
Unajua Ireland ni nchi ambayo haina Waislamu kabisa.
Ireland was a very insular country at that time.
Kwa kipindi hicho tulikuwa na wageni wachache, unafahamu miaka ya 70 hivi.
And so
Ireland ilikuwa na watu wageni ambao ni wachache mno.
when you met foreign people, it was actually quite a surprise, and it was nice to be able to talk to people from outside of Ireland itself and hear about their lifestyle and so on and so forth.
Kukutana na mtu mgeni ilikuwa ni jambo la kushtukiza au jambo la kufurahisha. Hivyo ilikuwa ukikutana na mtu mgeni kutoka nje ya Ireland ilikuwa ni jambo la kufurahisha.
So it was kind of intriguing.
Unaweza ukaongea naye hili na lile, kubadilishana mawazo.
So I met these Malaysian Muslims.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho niliweza kukutana na Muislamu mmoja alitokea katika ardhi ya Malaysia.
They had come to Dublin to study at the Royal College of Surgeons and other educational institutions like Trinity College and UCD and those universities and stuff.
Huyo ndiye alinipa surprise katika maisha yangu. Tumekuwa tukikutana katika maeneo ya vyuo kama vile chuo cha Royal College of Surgeons na chuo kingine cha Trinity.
So I met them purely on a social basis, just enjoying food and sharing food and sitting talking and playing badminton and, other things.
Huko ndiko tulikokuwa tunakutana. Kwa hiyo kwa mazingira hayo nikaweza kutengeneza urafiki wa karibu sana na yule Muislamu au na baadhi ya Waislamu.
And then I created a kind of a really good relationship with them, and we used to interact socially quite a lot.
Nikaanza kupata mazungumzo wao na mimi na kupata kujua mengi kutoka kwao.
And I noticed that there was something about them that was quite different from everybody else.
Na kutokana na mazungumzo hayo niliweza kugundua kitu kipya kigeni kutoka kwao.
Was it at the time of your quest, finding?
Yeah, it was,
Kwa kweli walikuwa na jambo geni ambalo liliweza kunivutia.
it was part and parcel of the whole journey for me.
Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo au ilikuwa sehemu ya mwanzo wa safari yangu kuelekea kwenye Uislamu.
So then I began to frequent going to their places of residence and sitting and chatting and talking.
Niligundua kwamba ni watu wenye maadili ya juu kabisa, watu ambao wanaweza kuheshimiana, wanaweza kuheshimu mpaka wazazi wao.
And I began to notice quite a lot in terms of the differences of their approach to life, their respect for each other, the respect for their parents, their focus on their studies, their sense of responsibility, and so on and So forth.
Ni watu wenye maadili ya tofauti kabisa. Nikagundua kwamba huu ni mwelekeo mpya wa maisha. Nilipogundua kwamba ni watu wenye uwajibikaji mzuri kwenye mambo yao, lakini wana mambo mengi mazuri.
And then I started asking them, what is it?
Nikaanza kutaka kujifunza kutoka kwao.
What is this that sort of actually helps you to focus on what it is you're doing, how you behave, everything to do with your lifestyle, your social interactions and so on.
Kwa hivyo nikaanza kuuliza maswali kwao. Nilivyokuwa naendelea kuwauliza kuhusiana na jinsi wanavyoendesha maisha, jinsi wanavyoweza kubehave maisha, basi walinijibu, na kadiri ya walivyonijibu
And they started talking to me about Islam.
So you became interested and started your own research about Islam.
waliendelea kunielezea na umuhimu wa Uislamu. Kwa hivyo ulivutiwa na ukaweza kuanza kufanya utafiti juu ya Uislamu?
Yeah, I mean, I became interested. I'm not sure that I was still ready to take on another faith.
Ndio, niliweza kujifunza, nilivutiwa sana, lakini kwa wakati huo kwa kweli sikuwa makini.
I was still sort of trying to, was still ready to take on another faith.
Sina hakika kwamba kwa kipindi hicho nilikuwa niko tayari kuwa Muislamu, lakini nilikuwa niko tayari kubaki katika imani ambayo nimeirithi kutoka kwa wazazi wangu, lakini nilikuwa ninapenda sana mafundisho yalivyokuwa yanatolewa na Uislamu, nilivutiwa sana.
I was still sort of trying to grapple with my own religious upbringing and my beliefs as were given to me by my parents and so on. And when you come from a family who are very close, who are very united, my parents were, I have never met people like my parents.
Unajua, familia ya wazazi wangu walikuwa ni watu wa kujali sana, na unapotokea katika familia iliyoungana vizuri ni vigumu sana kufanya maamuzi na kuelekea katika imani nyingine.
They were the best Muslims I know, but they weren't even Muslim.
Kwa hivyo wazazi wangu walikuwa ni watu waliokuwa wananijali.
They were so dedicated to us as children.
Sijawahi kukutana na wazazi wema kama hao.
They were, I'm getting emotional now.
Walikuwa ni Waislamu ingawaje walikuwa bado hawajakubali Uislamu.
They were such wonderful parents.
Walikuwa kwa kweli ni wazazi wenye maajabu katika maisha yangu.
They were so thoughtful, and they had a great sense of integrity and humility, and they were trusted and respected in my community.
Walikuwa ni watu ambao wenye fikra juu yetu, alafu pia walikuwa ni watu wenye mtazamo uliokuwa mzuri katika maisha yetu. Walikuwa ni watu waaminifu katika maisha yetu. Walikuwa ni watu wenye heshima katika jamii yetu.
And they really were wonderful people.
Walikuwa ni watu wa maajabu sana katika maisha yetu.
Yeah, both my parents, my mom and dad.
Na kiujumla wote wawili, baba na mama, walikuwa ni watu wa namna hiyo.
And so what they gave me was, I was halfway to Islam already, or three-quarters way to Islam already, from the upbringing I had with them, the way I was socialized, the way I was, the moral and ethical framework that they built around our lives and around the family, and which came directly from them and from their faith and their conviction about their faith and so on.
Na kwa kweli kile walichonipatia mimi ni kama robo tatu hivi ya Uislamu, kwa maana mafundisho yao yalikuwa yana maadili yanayonifanya mimi niwe kama nimeshapata robo tatu ya Uislamu. Familia yetu ilikuwa imejengwa katika misingi bora ya akhlaki. Mazingira ya maisha yetu yalikuwa yamejengwa katika tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo ingawaje nilikuwa nafuatilia Uislamu kwa ukaribu, lakini bado nilikuwa naendelea kuheshimu imani yangu ya Kikristo na nilikuwa naendelea kuwaheshimu wazazi wangu.
And I still had a great sense of loyalty to my parents and to my religion, my faith and my upbringing. So I wasn't ready to sort of junk it for something else.
Kwa hiyo sikuwa tayari kuelekea katika imani yoyote, kwa sababu jambo lilokuwa linaniumiza ni kwamba sikupenda kuwaumiza wazazi wangu waone niko kwenye imani nyingine.
So I had to be so careful because I didn't want to hurt them. But absolutely, actually, in the end, I did end up hurting them deeply.
Sikupenda kuwaumiza wazazi wangu, sikupenda kuwaeleza kwamba nimeamua kuwa na mtazamo mwingine wa kiimani, kwa sababu naogopa kwamba ningewaumiza.
And that is something that I have to live with all my life. Even now, I live with the hurt that I caused them, even though they're both dead now. I can't say that I ever really brought the subject up with my parents in the sense that I discussed Islam with them, but I did try to discuss religion with them.
Kwa namna hiyo sasa niliamua, lakini hawakuweza kujua moja kwa moja kwamba nilichokuwa nimeamua ni kitu gani. Sijawahi kuzungumza nao kuhusiana na Uislamu, bali nimezungumza nao kuhusiana na dini.
And I had a feeling that they knew there was something going on, but I couldn't come out right and say it because I knew that they would be so devastated and they would be so hurt.
Walikuwa wanaelewa kwamba kuna jambo linaendelea, lakini mimi mwenyewe sijawahi kusimama na kueleza kitu gani kinachoendelea, kwa sababu niliogopa kwamba kama ningewaambia basi ningeweza kuwakwaza, na mimi sikutaka kuwakwaza.
And obviously, because they lived on a farm and we all lived on a farm, we lived a very sheltered kind of life. So they didn't know anything about Islam.
Kama unavyojua, katika ardhi ya Ireland sisi tuliishi katika maeneo ya shambani, hatukuelewa chochote kuhusu Uislamu.
I mean, I didn't know anything about Islam until I met those Muslims.
Wazazi wangu hawakujua Uislamu wala mimi mwenyewe.
I had no idea it existed.
Mimi nilikuja kuelewa Uislamu baadaye, baada ya kukutana na huyu Muislamu kutoka Malaysia.
We were all kind of living in this cocoon of tranquility and safety and so on. But yeah, so I continued to learn about Islam and discuss it.
Lakini baadaye niliendelea kujifunza kuhusu Uislamu. Nilianza kujadiliana Waislamu na kutaka kuelewa.
And I started going to the mosque and I started going to the study circle or the classes there.
Nikaanza kwenda msikitini. Niliendelea kukaa kwenye vikao vya Waislamu na kusikiliza darasa mbalimbali kwa Waislamu.
I hadn't made my shahada. There were other people from other religious backgrounds who came to the mosque to talk about religion.
Sikuweza kutamka shahada mapema. Unajua, kulikuwa na watu wengi walikuwa wanakuja pale msikitini kusikiliza darasa mbalimbali wakitokea kwenye dini mbalimbali, na mimi pia nilikuwepo katika eneo hilo.
And I was talking about Islam all the time. So somebody said to me, but are you a Muslim? And I said, no. And they said, yeah, but you're talking like a Muslim.
Mpaka siku moja mtu mmoja kaniuliza, je, wewe ni Muislamu?
You're walking like a Muslim.
Nikamwambia la, mimi sio Muislamu. Basi akaniambia, lakini unavyotembea ni kama vile wewe ni Muislamu.
As they say, if it quacks like a duck, it is a duck.
Na aliponiambia hayo, basi nikaanza kujihisi kwamba kumbe naonekana zaidi kwamba mimi ni Muislamu kuliko vile ninavyojihisi kwamba mimi ni Mkatoliki.
So I began to realize that actually I was more of a Muslim than I was a Catholic. Then that was the beginning of my journey.
What was about Islam that resonated with your heart the most?
Vipi kuhusu Uislamu vile ulivyokuwa unauhisi moyoni mwako?
The fact that the person of Christ was regarded as a prophet, Isa alayhi salam, that was the biggest step for me, because now I could understand him, I could learn about him, I could appreciate his mission, his journey, and I didn't have to constantly argue with myself and cause this trauma within about trying to come to that understanding.
Mimi nilichojifunza ni kwamba Yesu Kristo katika Uislamu alitazamwa katika msingi maalumu, kwa maana alitazamwa kama nabii wa Mungu na si Mungu wala mwana wa Mungu. Na kwa hakika hiyo ndio ilikuwa hatua yangu kubwa. Sasa naweza kumwelewa Yesu vizuri, naweza kuelewa alikuwa ni nani. Sikuweza kuwa na maswali mengine kwa sababu swali ambalo lilikuwa linanisumbua kisaikolojia nilikuwa tayari nishalielewa.
So that was the main thing. And then, of course, that God, Allah subhanahu wa ta'ala, was separate from that.
Suala la kuweza kutambua Yesu ni nani na kumwelewa Mwenyezi Mungu ni nani, kwa kitu hicho nimeweza kupiga hatua kubwa.
I could focus my whole spiritual being on love of God and learning about God and understanding God and the creation and his stewardship over us and his continuous blessings and rejuvenation of life after death and so on and so forth.
Baada ya hapo mtazamo wangu ukaelekea kwenye kumtambua Mungu, kujifunza kuhusu Mungu na kuelewa juu ya uumbaji wake. Hayo ni mambo makubwa ambayo yalikuja baada ya kuelewa Uislamu. Nimeelewa vizuri masuala ya akhera na nikaweza kutambua vizuri kuhusu nafasi ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Hayo ndio mambo makubwa niliweza kuyapata ndani ya Uislamu.
And I could appreciate, understand, and respect Isa alayhi salam as his servant and messenger.
Niliendelea kumheshimu Nabii Isa alayhi salatu wassalam kama nabii wa Mwenyezi Mungu na kama kiumbe wa Mwenyezi Mungu.
Can you tell us about your final steps into Islam?
It was very smooth, really.
Je, unaweza kutuambia hatua zako za mwisho Uislamu?
I mean, I didn't convert to Islam from maybe about 3 years, because I wanted to be very sure of what I was doing.
Kuelekea kwangu kwenye Uislamu halikuwa ni jambo gumu, kwa sababu si jambo ambalo nimelichukulia kwa haraka.
And of course, before you make your conversion to Islam, you really spend every night and day discussing, reading books, talking to people, having debates about things.
Sikuchukua miaka miwili mitatu kuwa Muislamu, nimechukua muda mrefu, nimesoma vitabu mbalimbali, lakini kama haitoshi nilikuwa na mijadala mingi kichwani mwangu usiku na mchana, mpaka mwisho nikaamua kuwa Muislamu.
And actually, a lot of that is good, but sometimes you hear some real rubbish from people.
Unapojifunza kuhusu Uislamu, wakati mwingine unasikia maneno mazuri mazuri kabisa, lakini kuna wakati mwingine unasikia maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kijinga kabisa unasikia juu ya Uislamu, wanavyoongelea Uislamu kinyume na vile ulivyo.
So there were lots of things. So there were good conversations and there were conversations that were probably better had not been had. And then eventually, because people regarded me as a Muslim, I was fasting, I was praying, I was everything, but I just needed to do that last step.
Nilianza kufunga na nikaanza kufanya mambo mbalimbali ya Kiislamu kama kuvaa hijabu, kwa sababu watu wengi walikuwa wakinitazama mimi kama Muislamu.
And so I decided I'd just have a little party and I would make my shahada.
Sasa niliamua kutamka shahada na niliamua jambo hilo ni siku moja katika siku ya Ijumaa usiku ndipo nilipoamua kufanya jambo hilo.
And I did one Friday night we didn't have any mosques in Dublin at the time. So we had nothing. We didn't even have halal meat. This Muslim community that was there was just a transient community, just coming, studying, moving away, and so on.
Lakini katika mji wetu hakukuweko na msikiti. Jaribu kufikiri kwamba Waislamu waliokuwa wanakuja pale ni wale wakuja na kuondoka, hawakuwa na eneo maalum kama vile msikiti.
So there was no stationary communities in Ireland at the time. So I made my shahada, and I remember coming out of the, of course, as I said, it wasn't a mosque, but I remember coming out of the building where we used to meet the night that I made my shahada.
Kwa hivyo hakukuweko na nyama halali, hakukuweko na vitu vyenye nidhamu ya uhalali. Mahala nilipoamua kuchukua shahada ni sehemu moja tuliokuwa tunakutana.
And I remember thinking to myself, I want to climb to the rooftops and I want to shout it to everyone.
Kulikuwa kuna jengo moja ambalo tulikuwa tunakutana, hakukuweko na msikiti maalum. Wakati nasilimu, basi nilikuwa nimepata morali katika moyo wangu.
And I felt like my chest was going to explode.
Nilikuwa natamani nipande juu ya bati nipige kelele kwa kila mmoja aweze kusikia.
My heart was going to burst.
Ni kana kwamba moyo wangu ulikuwa unataka kupasuka.
Now, obviously, I didn't know everything about Islam at the time.
Wakati nasilimu ni kama vile mtu mpya, sikuwa najua chochote kuhusu Uislamu.
I was just really just starting out on the journey. But I knew enough to know that this is where I wanted to be.
Nilikuwa ninaanza safari mpya katika Uislamu.
And I just wanted to
Nilikuwa ni mtu mwenye furaha sana, na kuanzia pale
enjoy it from there on.
So immediately major question now comes to mind.
nilikuwa nina hamu sana ya kutaka kuelewa Uislamu.
How did your parents react?
Baada ya hapo nafsi yangu ikawa inajiuliza kwamba je, baada ya kwamba nimesilimu wazazi wangu watalichukuliaje jambo hilo kwa kuwaambia swala hili?
Oh, dear. So not well. I think it's one of disappointment. It's one of, generally speaking, I mean, there are parents who react differently.
Hebu tueleze, wakati unasilimu wazazi wako walichukuliaje jambo hilo? Kwa kweli halikuwa ni jambo lenye kuwafurahisha, ni jambo ambalo liliwachukiza kidogo.
And I've worked with converts to Islam long enough to know that my story is not the only story that's out there.
Kama unavyojua, kila mmoja analichukulia jambo hilo kiutofauti.
I mean, with every convert to Islam, there is a story, a different story.
Na kwa namna moja ama nyingine niliweza kufanya kazi na watu ambao walikuwa wameshakusilimu, na hivyo nilipata historia, na unajua kila mmoja na historia yake ya kusilimu, kila mmoja na chanzo chake cha kusilimu tofauti tofauti.
I understood their reaction. There was that sense of loss, almost a sense of bereavement. The child is lost. A child is dead almost.
Kiukweli wazazi wangu walikasirika kwa sababu wananipenda mimi, ni mtoto wao na wana haki juu yangu.
So, yeah, so, they were absolutely scared. And of course, why shouldn't they be scared?
Kwa hivyo hata nilivyowaeleza kidogo walikuwa na hofu, walikuwa na wasiwasi.
They were my parents. That's their prerogative, to be worried, to be scared, to think about their children, to guide them, to hope that they'll do the very best in life and so on.
Kama unavyojua wazazi huwa wanakuwa na wasiwasi kwa sababu wana ndoto kubwa katika maisha ya mtoto wao. Kwa hivyo lazima wawe na hofu, wawe na wasiwasi kwa sababu wana haki juu yetu, na pia wangependa kuniongoza niwe katika hali iliyokuwa njema, niwe katika hali ya kupendeza.
And they have hopes and dreams for you as well. So when you start announcing that you're a convert to Islam, of all things, a religion they have no knowledge of, and you're gone off on this trajectory here.
Kwa wazazi wanaompenda mtoto wao lazima wawe na wasiwasi, kwa sababu kwanza hawakuwa wanajua chochote kuhusu Uislamu, lakini pia walikuwa na wasiwasi kwamba naelekea katika mwelekeo mwingine.
So they are scared. They knew that I had gone off on some journey that they were not very happy about, or they didn't understand, or they were finding difficult to appreciate.
Sasa kuwaeleza jambo kama hilo lilikuwa ni jambo gumu na jambo lenye kutia wasiwasi katika maisha yao. Kwa kweli hawakuwa na furaha katika maisha yao. Ingawa walikubali, lakini walikubali kwa tabu sana.
Yeah.
Sasa je, ni lini walikuja kujua kwamba umeshakuwa Muislamu?
When did they finally find out about this?
Probably when I got married. I got married about 3 years after I converted to Islam.
Dada anajibu kwamba lilijulikana hilo baada ya yeye kuolewa na mtu kutoka Iraq, na walipata kuzaa watoto karibia wanne, watatu wa kike na mmoja wa kiume, na mume huyu alifariki takriban miaka 6 nyuma kuanzia leo.
My husband was Iraqi, Allah yarhamu, he passed away 6 years ago. So we were married and we had 4 children, 1 boy, 3 girls, and they're wonderful children, really. I mean, they were a joy to bring up.
Kwa kweli watoto wangu ni wazuri na niko kwenye furaha kuwa nao kwa sababu nimewakuza katika makuzi mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na kwa hakika baraka za Mwenyezi Mungu zimekuwa katika familia yangu.
They were so lovely, and I enjoyed so much being a mother. I feel such a sense of the kind of accomplishment, but also, because a huge blessing from Allah that gave them to me in the first place and that helped me to raise them in the second place.
Kwa ukweli kuwakuza watoto wangu mpaka kufikia hatua hiyo, naamini kwamba nimekamilisha kazi kubwa na ni kwa baraka kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli ni kwamba wazazi wangu waliwapenda sana watoto wangu, pamoja na kwamba wao ni Waislamu, lakini waliwapenda sana.
Of course, my parents loved my children. And you see, sometimes this is the problem with us as converts to Islam.
Ingawa kulikuwa na matatizo kwa sababu tumesilimu, lakini bado mimi na watoto wangu tulikuwa tunapendwa katika familia yangu.
Our parents have a real difficulty accepting Islam from us because it's too close to the bone.
Watoto wangu walikuwa wanapendwa na bibi yao, wanapofika kwenye nyumba yetu walikuwa wanapewa chakula halali, na hata wanaposema chakula hiki hatutakila kwa sababu si halali, ni haramu, basi mama huwatafutia chakula kingine.
But when the grandchildren come, they're a generation apart, and so they will love them and they will give them all halal food and they will ask them what they want to eat.
Mama yangu akiambia na wajukuu zake kwamba chakula hiki hatukili kwa sababu sio halali, basi hakuwa anawakasirikia, alikuwa anatafuta namna nyingine ya kuwapa chakula kinachowafaa cha halali.
And even if my children say, oh, I can't eat that, Granny, because it's not halal, my mother would never say to them, don't be naughty or don't be rude to Granny. They say, oh, okay, darling, what is it you want?
Mama yangu ananiambia, chakula hiki mwanangu ulikuwa unakila kabla hujasilimu, mbona sasa hivi unakikataa?
Whereas if I said the same thing, my mother would probably say to me, you always eat it?
Kuna shida gani?
What's the problem with it now? So there's that, you have to give them that opportunity, that leeway.
Dada anatueleza kwamba baada ya kuolewa alikwenda kuishi katika nchi ya Uingereza, lakini miaka karibia miwili hivi alifariki baba yake.
And then, of course, I came to England to live in the UK when I got married.
Kiujumla anasema hakuweza kupata mawasiliano mazuri na baba yake kwa sababu wakati huu alikuwa ndo kwanza anaingia katika Uislamu.
And then my father passed away 2 years after I came to the UK. So I didn't manage to reconcile with my father in as much as
Ni Nzuri, ingawa alikuwa ni mtu mkweli, mtu ambaye alikuwa na ushirikiano katika jamii, mtu mwenye heshima, mwenye kila aina ya ethics, tabia njema na kadhalika.
upheld his values, his ethics, his morals. So I really felt so sad that I didn't get the opportunity to reconcile with him.
Kwa hivyo amekuwa na hali mbaya sana katika moyo wake kwa kutokufanya mawasiliano mazuri na baba yake.
But I often dreamed about him after he passed away. And I dreamed about him sitting reading the Quran with my husband.
Dada anatuambia kwamba siku moja alimuota baba yake amekaa pamoja na mumewe wakiwa kwa pamoja nasoma Qur'ani, na hapo ni kipindi ambacho yeye alikuwa ameshaanza kupoteza poteza watoto wengi katika eji ya kwanza ya kuchukua ujauzito.
And at one time after I'd had my son, I had lost some babies in the early stage of their gestation. And then I was expecting another baby, and I was really scared that I might lose it again.
Kwa hiyo alidondokwa na mimba mara kwa mara.
And I had a big dream from my father.
Kwa hivyo baba alipokuja katika maisha yake, kwenye ndoto yake alimshika bega na akamwambia usiogope.
And I dreamt that he came and he put his hand on my shoulder and he said, "Don't worry, it's going to be okay this time."
Na nilimwambia mama, kwa sababu mama aliniomba niende katika ardhi ya Ireland kwa ajili ya kumsalimia, basi nikamwambia mimi ninatarajia kuzaa, lakini alivyosikia hivyo akaniambia basi baki usije huku, sitaki itokee jambo lolote la kuweza kudondokwa na mimba.
And I told my mother, because my mother wanted me to travel to Ireland to see her. And I had told her that I was expecting a baby. And she said, "No, please don't come, because I don't want to be responsible for you losing this child as well." And I said to her, "It's okay, Mom, I'm coming." And she said, "No, please, I don't want to, scares me that you might lose the baby."
Dada anazidi kutuambia kwamba pamoja na kwamba mama alimkataza asiende, lakini akamwambia la, mimi nitakuja kwa sababu mimi najua kila kitu kitakuwa vizuri kwa kipindi hiki na ninayo ndoto, nataka nije nikueleze.
And I said, "No, I know that everything's going to be okay this time," because I'd had a dream. And I said to her, "I'll talk to you about it when I come home." And so I went home, and my daughter Alia was born.
Dada anatueleza kwamba alikwenda na alipofika kule akakaa kidogo na hatimaye akaweza kumzaa mtoto wake wa kwanza aliitwa Alia.
So then my mother and I reconciled, and we had a very good relationship.
Anatueleza pia kwamba baada ya hapo aliweza kutengeneza mawasiliano mazuri na mama yake na wakaweza kuombana msamaha kwa yale yote yalikuwa yametokea, kwa sababu pia mama yake alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na matatizo ya kansa na walikuwa wakitarajia kwamba muda si mrefu mama yake atafariki.
And before she passed away, because we knew she was going to die, she had cancer. And before she passed away, I wrote a very long letter to her for her birthday on the same year that she passed away. And I told her that, I didn't feel that there was any gift I could give her that would respect her to the extent that I wanted to respect her, but that I wanted to write her this letter and I wanted to seek her forgiveness for what I had done and how it had hurt her and my dad.
Baada ya hapo alimuomba msamaha mama yake na kumwambia yale yaliyokwisha kutokea yameshakwisha kupita na amsamehe yeye pamoja na baba yake ambaye tayari kisha kwisha kufariki. Dada anatueleza kwamba pia mama alikubali na alimsamehe kwa kila kitu.
And I sent the letter to her, and I sought her forgiveness and everything like that.
Anatueleza kwamba alimpelekea barua ya siku ya kuzaliwa na akamwandikia mambo mengi kwa kumweleza kwamba hana kitu chochote cha kuweza kumpa zaidi ya upendo wake, anamheshimu sana na anamjali sana.
And she was so forgiving. And she said to me, "You don't even have to ask forgiveness. You are my child and I love you, really."
Mama alimwambia, unajua wewe ni mtoto wangu na ninakupenda sana, huna sababu yoyote ya kuomba msamaha.
And then before she passed away, just a few days before she passed away, I was with her in her room, and she was lying in the bed, and I laid next to her.
Dada anatueleza kwamba siku chache kabla ya mama yake kufa, basi walikuwa wako pamoja kwenye chumba kimoja, alilala pembezoni mwake, lakini mama yake alikuwa kapoteza sehemu kubwa ya nguvu zake na muda si mrefu alikuwa anatarajiwa kwamba angefariki.
And even though she was really ill and she lost a lot of weight and she was very frail, she put her arms around me and she said, "I'm so sorry for what we did to you when you converted to Islam."
Mama alisimama na akamshika, akamkumbatia na akamwambia, basi mtoto wangu tusamehe kwa yale yaliyotokea.
And I said, "Mom, I could have done it differently.
Mama anatueleza kwamba mama yake alimweleza kwamba wewe ni mtoto mzuri ninayekupenda, lakini wewe ni mwanamke ambaye naweza kujivunia kwa sababu ni mtoto mwenye kila aina ya upendo kwangu.
I could have, been better." But she said, "I'm so sorry. And I do, apologize for what we did to you." And she said, "I'm so proud of you for who you are and for your children and how you're bringing them up and everything."
Kwa hivyo mimi nakuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea.
Was there an extraordinary event that you experienced that you felt really close to Allah?
Anaendelea kutuambia kwamba mama alimwambia basi waweze kuwanyanyua watoto wako watunze vizuri na mimi najivunia kwao.
You felt a special connection to Allah?
Yes.
Swali linaulizwa kwamba je, kuna jambo lolote katika
Was there a particular event, and when was it?
It was the first time I went on Hajj or on Umrah.
maisha yako ambalo limekupa ladha ya imani? Mama anatueleza kwamba jambo kubwa lilomfanya mpaka akapata ladha ya imani ni kufanya hija.
I went my first Umrah in 1995, and then I went in 97 and 99, and I took converts to Islam with me.
Kwa mara ya kwanza alikwenda Umra mwaka 1995.
And it was like finding home.
Anatueleza kwamba alikwenda Umra mara kadhaa mpaka mwaka 2000 akaweza kwenda hija.
This was my home. Now, my parents were gone. Well, my parents were still alive.
Alipofika katika mji wa Maka alijihisi kama vile yuko nyumbani, ingawaje wazazi wake walishakufa wote, hakuna aliye hai, lakini alijiona kana kwamba hana alichokipoteza katika hii dunia.
My mum was still alive in 95, 97, 99. And then I went on Hajj in the year 2000. Every time I went on Hajj, I took about 25 converts to Islam. And the first time that I went on Hajj, somebody said to me, "Why are you going?
Anaendelea kutueleza kwamba kila mara alipokwenda hija alikuwa akiondoka na watu walioingia katika Uislamu karibia 25 na kuwapeleka hija.
Why are you going on Hajj?" And I said, "I'm going because I'm taking some converts to Islam with me." And I didn't think about it beyond that, because I was organizing it and I was very busy with making sure everything was okay.
Mama anatuelezea kwamba kila mara alipokuwa akienda hija alikuwa akiondoka na watu kama 25 hivi, na kipindi alipoondokewa na mama yake sasa ndipo alipoona uzito wa hija, kwa sababu anasema alipofika katika mji wa Maka alijihisi kama mtu mpweke, mtu asiyekuwa na ndugu, asiye na baba wala mama, alijiona kama vile ni yatima.
And then my mum passed away just before I went on Hajj. And I never realized how important it was to me until then. And I felt like I was an orphan. I felt like I had nobody left on this earth to care for me like my parents had cared for me.
Hivyo hakuna kitu kilichoweza kumfanya moyo wake ukaweza kutulizana isipokuwa ni Mungu wake.
I felt like I had nobody left on this earth actually even to pray for me.
Kwa namna hiyo hija ikamfanya kama ndio sehemu au akaifanya kama ndio sehemu ya kubadilisha maisha yake.
And that was a very sobering thought. And I performed the Hajj.
Anazidi kutueleza kwamba hija ndio iliyokuwa sehemu kama vile ya faraja kwake, na alikuwa bize muda wote kutafuta namna ya kuwapeleka watu hija na yeye pia kwenda hija kwa kadiri ya vile alivyoweza.
And the Hajj that became one of organization and planning and everything became a Hajj of need and necessity. It was a kind of a journey for me of empathy and trying to bring comfort to my heart because of the loss of my mom.
Kwa ujumla hapa anatueleza kwamba aliweza kupata ladha ya imani pale alipoifanya hija ndio kila kitu katika maisha yake.
And I've gone on Hajj every year since then.
Anazidi kutueleza kwamba kila mara kuanzia kipindi hicho hakuacha kwenda hija.
And what impressed you the most about our Prophet?
Mama anaulizwa kwamba je, ni kitu gani kilichokuvutia kuhusiana na maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam?
Oh my God, really? I can't.
Mama alipoguzwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuweza kujizuia, macho yake yalitokwa na machozi kwa mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
But really, subhanAllah, I love him so much. I can't tell you how much. Really,
Mama anaonyesha mapenzi ya juu kabisa kwa Bwana Mtume Muhammad. Da, Machozi yanamtoka.
I look forward every time we go on Hajj to go into the Rauda, to go into his grave, to greeting him, to taking everybody else's greeting with me.
Mama anasema kwamba hakuna mtu nampenda kuliko Mtume Muhammad. Nilikwenda katika mji wa Madina na kwenda katika eneo la Raudha, sehemu alipozikwa Mtume Muhammad. Nimetoa salamu na nikana kwamba nikitoa salamu alikuwa anarejeshea salamu.
SubhanAllah, what is there to say? I mean, he really is greatest of beings and the noblest of beings, blessed, most blessed Habib Allah, Rasulullah, sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna mtu ambaye mimi nampenda katika maisha yangu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia kwamba nampenda Mtume kwa sababu yeye ni kipenzi wa Mungu, Habibullah, Rasulullah.
I mean, what can I say?
Kwa hivyo hayo ndio alipelekea kumpenda sana Mtume Muhammad.
We don't hear enough stories about the Prophet sallallahu alaihi wasallam, and the little stories like the day that he said, and like the woman who used to sweep the mosque, and then suddenly she was gone.
Mama anatueleza kwamba hakuna mtu mwenye tabia njema kama Mtume Muhammad. Tazama kipindi ambacho alipokuwa akimwelezea mwanamke aliyekuwa anasafisha msikiti, mwanamke ambaye alizikwa pasipo na Mtume kujua.
He said, where is this woman?
Siku moja anauliza, je, yuko wapi yule mama?
And they said, oh, it's in the mosque.
Akaambiwa kashakufa.
So she passed away.
Akauliza, kwa nini hamkuniambia?
And he said, what?
Mama yule ashazikwa tayari.
He said, no one told me she passed away.
Mtume akaondoka akaenda mpaka mahala alipozikwa na kwenda kuomba dua kwa ajili yake na kusema, lau kama ningejua kwamba umeshafariki basi ningeongoza swala ya jeneza na ningekuzika mimi mwenyewe.
Why didn't someone tell me? They said, oh, but she was just the one who swept the mosque. We didn't realize. So he went to her grave and he stood and he prayed for her. And he said to her, if I had known, I would have led your janazah.
Tazama mtu huyu Mtume Muhammad alivyokuwa na upendo, kiwango cha kumthamini mtu wa chini kabisa, mfagia msikiti.
I would have led the salah. I would have walked with your burial and I would have stood by where you were being buried.
Kwa hakika huyu ni mtume mwenye tabia ya juu kabisa, mwenye tabia njema inayofaa kuigwa. Kwa kweli nampenda sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
And then a few days, nights later, he had a dream about her.
Mama anatokwa na machozi kwa kumpenda Mtume Muhammad.
And he dreamt that she was in Jannat al-Firdaus and she was sweeping in Jannat al-Firdaus.
Baada ya hapo Mtume akamwotea ndoto njema yule mama kwamba ameingizwa katika Jannat Firdaus, na hivyo Mtume akawaambia maswahaba zake, tazameni mama yule ambaye alikuwa akifagia msikiti hapa duniani, Mungu amemlipa Jannat Firdaus.
And he went and he told the Sahaba, he said, Allah has been so pleased with her here on this earth that she was sweeping and looking after the masjid, that he has given her the same duty in Jannat al-Firdaus.
Huyu ndio Mtume Muhammad ninayempenda mimi.
Given a chance to speak to all the non-Muslims in the world, what would you like to say to them?
Mama anaulizwa, je, una mwito gani kwa watu ambao bado hawajawa Waislamu? Una jambo gani la kuwaambia?
You're missing a trick. You're missing something so amazing.
Mama anasema jambo la kuambia watu hao ni kuwakaribisha katika Uislamu.
Just give it a go. Just come in, come in, welcome.
Nawaambia karibuni katika Uislamu.
Come as you are to Islam as it is.
Hata kama uwe ni mlevi, una matatizo, jaribu kukaa chini, sikiliza ujumbe wa Uislamu.
You don't need to do anything. If you are drinking alcohol, fine, come, come, come in, enjoy, listen, sit, hear what it has to say.
Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Jaribu kusikiliza mawaidha, usione tabu. Hata kama kuna kitu umekipoteza, jaribisha, usione uoga, njoo katika Uislamu.
And then if you don't like it, fine, go on your way.
Na wakaribisha wale wote ambao bado hawajaingia katika Uislamu, na wakaribisha waingie katika Uislamu.
But I know that if you come in and you hear and you open your heart and you listen, you may go, but you'll come back.
Na waambieni karibuni watu wote wasiokuwa Waislamu katika Uislamu.
You may go, but you won't go far. Yeah, you will come back, inshallah.